Gentlemen, hit them up with this one.
Msanii kutokea 254 nchini Kenya Bahati, mara baada ya siku ya Ijumaa wiki iliyopita kuidhinishwa na chama cha Jubilee kuwa atakuwa mgombea kupitia eneo la MATHARE ambako alizaliwa na kukulia, ameanza kuonesha nia za wazi ya kulitaka eneo hilo kama mbunge, na hii ni kutokana tu na siku moja mara baada ya kuidhinishwa na chama hicho, mke wake aitwaye Diana Marua kulitembelea eneo la MATHARE kutoa misaada ya vyakula kwa mama. Hii ni video ambayo ameishare mwenyewe msanii Bahati na kusema kwamba kipindi ambacho hakuwepo mkewe ameanza kama kufanya campaign kulitembelea eneo la MATHARE na kukutana na wamama ambao wengi walionyesha kuvutiwa na kitendo ambacho alikifanya Diana Marua, wengi wakisema kwamba ni kweli alikuwa na uhaba wa vyakula, lakini pia kwenye hii video inamuonesha mapokezi, yani Diana alivyoingia, umati wa wamama ambao walijitokeza kutokea MATHARE, na kisha Diana mwenyewe kuonekana akitoa misaada ya vyakula. Huenda kwa hiki ambacho anakifanya kwa sasa msanii Bahati ni kuwa anajitengenezea mazingira rafiki kuweza kulichukua eneo hili la MATHARE ambalo kama nilivyokuambia ndiyo sehemu ambayo alizaliwa na kukulia, na inasemekana ni sehemu ambayo uchumi kwa wananchi wake upo chini sana, so huenda akaenda kufanya mabadiliko ikiwa tu atapata nafasi ya kuingia bungeni. Tazama video hii na kisha shusha comment yako kibepawi na kila kitu kiwe safi. Tadhani Sofia Mwanza is me and my Gen Man.